Ni mbaya, hazimpendezi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Njia zako ni mbovu, hazimpendezi Mungu. Unasema uko hapa siku ya Jumapili, lakini unapotoka malango haya, njia zako ni mbovu, hazimpendezi Mungu kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Siku ya leo mpendeze Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usipendeze mwanadamu, pendeza Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama ni kazi ya Bwana jitolee. Usiseme unafanyia eti mtumishi wa Mungu kazi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Eti akuone ama mimi nikuone. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unapojitolea, unajitolea wewe mwenyewe. Kuja hapa kanisani haujasukumwa kuja hapa kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ama kuna yote amesukumwa kuja hapa kanisani siku ya leo? Anyoshe mkono. Kuna yeyote? Kama umesukumwa kuja hapa kanisani, hata ni heri tu utoke uende nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana hakuna kitu chochote utakuwa unapokea kwa Bwana. Hakuna. Haya ni kama mtoto mdogo nimwambie sasa hii, ni amke asubuhi nimwambie nenda shuleni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nenda shuleni, maana yeye lazima aende shuleni. Si lazima wewe umtilie mkazo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini mtu mzima na akili zake anajua jina la, akisema leo nitashinda nyumbani, nitashinda nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu likae ndani yetu. Tukitaka kuishi haya maisha matakatifu, tuwe kama ule mti uzao matunda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ule mti uzao matunda, maana mti unatambulika kwa matunda yake. Wewe Mkristo unatambulika kwa matunda gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kuchochea watu watoke kanisani.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unatambulika namna hiyo? Unatambulika kwa maovu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Afadhali utambulike kwa kuleta watu kanisani, kwa kuleta watu katika ufalme wa Mungu. Ujue neno la Mungu, uhubirie watu huko nje, uwalete katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes. Amen.
Hiyo ni katika njia ya kutembea katika utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la Mungu linapojaa ndani yako, unatembea katika utakatifu, unaachana na maovu yote.
Amen.
Unaachana na maovu ya ulimwengu huu, unaachana nayo. Unaamua ya kwamba mimi na Yesu wangu sitamweka kando. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani umemkamata. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukikamata huyu Yesu, kwa kweli utaona mambo ya ajabu katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani usiruhusu shetani achukue nafasi katika maisha yako. Usiruhusu shetani achukue nafasi katika maisha yako. Jua neno la Mungu. Neno la Mungu likijaa ndani yako, maovu utakuwa mbali na maovu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie katika Mambo ya Nyakati na Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, sorry, Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 7:21. Aliyepata anaweza soma. Wakorintho wa pili 7:1.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 7:1 kinasema hivi: Wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi na tujikase nafsi zetu kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi, tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nafsi zetu na uchafu wote wa mwili. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maovu ambayo tunayofanya tujitakase. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuachane nayo. Tuachane nayo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huku tukitimiza nini? Utakatifu katika kumcha Mungu, katika kumtafuta Bwana, tukiacha haya yote maovu, mambo machafu tunayofanya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huku tukifanya nini? Katika tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Unapomcha Mungu, unapomtafuta Bwana, unaachana na haya mambo yote maovu, tunaachana nayo. Mambo mengi tunaachana nayo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini tukitimiza kumcha Mungu, jina la Bwana lipewe sifa, tutatembea katika ile njia ya utakatifu.
Amen.
Tukitimiza kumtafuta Mungu, tutatembea katika ile njia ya utakatifu. Ukijua neno la Mungu, tutatembea katika ile njia ya utakatifu. Tutaachana na haya yote mambo ambayo unayetenda katika kanisa, unasema ya kwamba eti uko mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Labda uko mahali hapa umesema ya kwamba eti unakuja kanisani, lakini mambo unayofanya mtu akikuangalia anauliza, je, ni mzee? Anasema ya kwamba eti ameokoka kwa mahali pale. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua sifa huwa sifa inaendaga mbaya, hasa sisi wa Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana wewe unasema ya kwamba unamjua Mungu na unaenda kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini huko nje watu wakisikia habari zako huwa wanazipeleka vibaya sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So lazima tutembee katika ile njia ya utakatifu. Habari zako za Mkristo ambaye aliokoka, mtu akiwa akisikiza huko nje unasema ya kwamba uko mahali hapa umeokoka. Hizo habari huwa yani venye huwa zinaenezwa, anasema ya kwamba ameokoka, anaenda kanisani, anaomba. Ni kuombaomba gani kwa namna hii anaomba? Amefanana tu na mimi mwenye huwa hata siendi kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So lazima matendo yetu tubadilishe, matendo yetu tubadilishe, njia zetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ili tuonekane bora kwa wale watu ambao wako kule nje. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata huyo mtu unapomhubiria kumwelekeza katika ile njia ya kweli ya kuja kanisani, atakuja kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini kama njia zako ni mbovu, huyo mtu kweli atakuja kanisani kweli? Atakuja kanisani kweli? Hawezi kuja kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unaweza kuwa hata ufanye uinjilisti hapa mpaka kule Mshomoroni, lakini kama wewe unajulikana njia zako ni mbovu, hakuna mtu utapata hata mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini ukijulikana kwa mambo mazuri, kama huu mti unazaa matunda mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani unapotoka hapa mpaka kule, labda uko na tano. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo lazima tubadilishe njia zetu, tubadilishe menendo yetu, ili tukaenende katika ile njia ya utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie katika hiyo kitabu cha Mambo ya Walawi.
Tazama, ukiangalia wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri,
Mambo ya Walawi 19 mstari wa pili.
kuna vizuizi vingi ambavyo vilisimama, kuna vizuizi ambavyo vilisimama ili kupita Wanaisraeli kutoka katika nchi ya Misri, lakini yule Mungu ambaye alikuwa amemtuma Musa.
Mambo ya Walawi 19 mstari wa pili inasema, nena na makutano wote na wana wa Israeli, uambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wetu ni mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hapa tunaona Mungu ananena na makutano. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nyinyi ni nyinyi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ananena nyani siku ya leo. Lakini sasa mimi ingekuwa ni Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ananena anawaambia kwamba, ananena anakuambia kwamba ukiwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtakuwa watakatifu kama vile Bwana wetu ni mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunapoenda katika ile njia ya kweli ndio tutakuwa watakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini usijidanganye eti unaenda katika ile njia ambayo si ya sawa eti uwe mtakatifu. Tunajidanganya bure. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana tumejidanganya bure mpaka hapa kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni mambo mengi unayetenda, mimi sioni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini kuna yule Mungu anayeona sirini.
Jina la Bwana lipewe sifa. Naweza jidanganya, mtumishi wa Mungu hakuoni, watu hawakuoni mahali hapa, unayafanya huko behind the curtain, lakini iko siku atafunuka hadharani.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usiseme ya kwamba tuko mahali hapa siku ya Jumapili tunaomba pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Eti labda tutaenda mbinguni pamoja.
Amen.
Isitoshe labda utakuja upate labda mzee kanisa hapo peke yake ndio ako hapo peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usiangalie eti wingi wa watu ukaona labda tuko nao pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kila mtu ako na njia yake tofauti tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini mimi chenye ambayo nitakwambia, yaani tuwe sote vile naona hivi, siku ya parapanda itakapolia, sote tuonane. Hizi sura zote zinazoona hapo, sote tuonane. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Isiwe naona mtumishi wa Mungu peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Isiwe naona huyu kijana peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua hata pia mimi naweza kuwa mimi na mke wangu, lakini parapanda inapolia uone labda yeye ameenda peke yake, mimi nimebaki. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tulikuwa sote hapa kanisani.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndio nimetangulia kwamba kukwambia Mungu anaangalia nini? Anaangalia moyo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haangalii hiyo sura yako, haangalii huo mwili wako, hata kama ni mkubwa ni mnono, anaangalia moyo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Anaangalia moyo. Na tunapoendelea ndio Mungu anatuambia kwamba mtakuwa takatifu. Mtakuwa takatifu. Kama Mungu wetu ni mtakatifu, basi hata wewe inawezekana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inawezekana kujilinda kuwa mtakatifu.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Si jambo eti linaweza shindikana kwa mwanadamu kutembea katika utakatifu. Inawezekana kutembea katika utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama Mungu alitembea katika ile njia ya utakatifu, wewe kwa nini uweze kutembea katika njia ya utakatifu? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Uendelee kujihoji wewe mwenyewe, mahali labda unaenda vibaya, mwambie Mungu siku ya leo ukaweze kutembea katika ile njia ya utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mwambie Mungu aendelee kukuongoza. Hili neno, jina la Bwana lipewe sifa. Hili neno litakuchonga, hili neno litakutengeneza.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usisikize ya watu watasema nini, watasema mengi labda juu yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini wewe songa mbele, songa mbele, utamwona Mungu katika maisha yako.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Zaburi, Zaburi 16, Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3.
Kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3 kinasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Watakatifu walio duniani ndio walio bora. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes. Amen.
Maana hao ndio wanaompendeza nani?
Mungu.
Wanaompendeza Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So kuwa bora siku ya leo. Kuwa bora siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili ukaweze kumpendeza Mungu.
Amen.
Maana hapa tunaambiwa kwamba watakatifu walioko hapa duniani ndio walio bora zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hao wengine inamaanisha si bora. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hao wenye ambao wanaenda katika njia zao si nzuri. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba hawa si bora, lakini wewe unayetembea katika ile njia ya utakatifu, wewe ni bora. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So kuwa bora, kuwa bora.
Kuwa bora siku ya leo, uwe mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Uachane na haya yote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usiendelee na haya mambo maovu, useme kwamba tunakuja kanisani kila siku na huku ukiangalia njia zako zenyewe, afadhali hata ushinde kule nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usikuje katika haya madhabahu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana tutakuwa tunachafua madhabahu kila siku. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata unaweza kuwa unaomba Mungu akutendee jambo, lakini kupitia hayo mambo yenye unayofanya, jina la Bwana lipewe sifa, Haezi tendeka.
Amen.
Utakuja hapo upige magoti umwombe Mungu, Mungu nifanyie hili na hili, lakini hayatendeki kwa sababu njia zako hazimpendezi nani? Hazimpendezi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Utakuwa unalia miaka nenda miaka rudi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Utakuwa unapiga magoti hapa unalia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sisi tunaona Roho Bwana ameshuka. Ameshuka kweli kweli. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini kumbe ni mambo ambayo unayofanya. Unamwambia Mungu nisamehe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini tunaona ya kwamba labda Roho ameshuka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunasema ya kwamba leo Roho wa Bwana ameshuka kwa mzee Mwaighacho. Ameshuka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kumbe natubu dhambi na makosa ambayo niliyoifanya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana nimekuwa ninairudia kila wakati. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa nimekuwa kila wakati nikifika kanisani namwambia Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa utakuwa tu kama yule mtu ambaye ako kule nje, yule mataifa mwenye ako kule nje. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tusiwe namna hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tukitaka tuenende katika njia ya utakatifu, tusiwe namna hiyo. Tukitaka tufunguliwe, tukitaka tuendelee mbele, ukitaka umjue Mungu zaidi, achana na haya mambo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Achana na haya mambo. Jua neno la Mungu likae ndani yako zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la Mungu likae ndani yako zaidi ukilijua. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna vifungu hapa vinakutia moyo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inakuelekeza katika ile njia ya sawa ya kutembea katika utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi huwa nasemaga ya kwamba yaani nisifanye mchezo na kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama haya madhabahu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana haya madhabahu yatakuaibisha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wewe unaweza kuwa ya kwamba yani unasema kwamba unaenda tu kanisani. Yaani na huwa anasema kama unafanya mambo yako chini ya maji, heri uyafanye huko, hata ukija huko, ukija hapa kanisani, uketi hapo nyuma, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini usijihusishe ya kwamba eti labda uko mahali hapo wewe haziko sawa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Heri tu ubakie pale kwa kiti. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana nakwambia siku ya leo, iko siku haya madhabahu yatakuaibisha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haya madhabahu yatakuaibisha. Tena anaweza kuaibisha mbele ya watu hadharani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usichukulie tu mizaa haya madhabahu. Haya madhabahu yana nguvu. Jina la Bwana sifa.
Amen.
Wewe utakuwa unayachukulia tu mzaa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unapochukua mzaa na Mungu wako, eh? Unajua mambo mengine yatakuwa yanatendeka katika maisha yako ambayo si mazuri, utakuwa unasema ya kwamba eti Mungu amekuacha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu hajakuacha kwa sababu ya yale mambo maovu ambayo unayetenda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hauna hofu na Mungu wako. Hauna hofu na Mungu wako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hauna hofu, muogope Mungu eti ile nimefanya. Tena siku ya Jumapili huko mahali hapo naambia Bwana haya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Utakuwa uende mbele. Hakuna jambo utakalofanya ukasonga mbele. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tukitaka kuenenda katika njia ya utakatifu, tuachane na hayo yote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuenende katika ile njia ya Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Vile alivyokuwa mtakatifu, nasi pia tuwe watakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuwe watakatifu, maana imeandikwa katika Biblia. Si Mungu alikuwa watakatifu? Mungu alikuwa mtakatifu. Mbona sisi tunashinda wapi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunashinda wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Hata pia mimi si mkamilifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Siwezi kuwa nasema ya kwamba eti mimi ni mkamilifu mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu ndio anayejua. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo siku ya parapanda itakapolia, jiulize swali, wewe utakuwa wapi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wewe utakuwa wapi? Utakuwa pamoja nasi hapa Ama utakuwa uko kule nje? Utakuwa umetupwa huko nje. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Juhudi panda itakapolia leo nitakuwa wapi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wewe jiulize tu swali. Hata ukienda huko nyumbani, parapanda itakapolia leo nitakuwa niko wapi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani naomba parapanda itakapolia leo nyote yani mpatikane. Jina la Bwana lipewe sifa. Kusio wala mwingine eti amewachwa nje, mwingine amefungiwa nje. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama mtu aingie hapa aseme we fulani, we fulani toka, we fulani, we fulani bakia ndani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na kitabu cha Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa 14. Aliyepata anaweza soma. Waebrania 12 mstari wa 14.
Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 unasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemuona Bwana.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa kwamba tutafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Je, wewe uko na amani na watu wote? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Uko na amani na watu wote mahali unaishi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Uko na amani na watu wote mahali unakaa? Uko na amani mahali hapa kanisani? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ama wewe huna amani, kila ukipita mahali hapa fulani amepita mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani unatafutwa na maneno chungu nzima. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata wewe mwenyewe unakosa amani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mambo yenye ambayo yanakufuata wewe mwenyewe hata hauna amani. Yaani ukikaa hivi hauna amani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa kwamba tuwe na amani na watu wote. Tuwe na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuwe na nini? Tupendane. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tupendane, tuwe na umoja sote kama kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na tutaenda mbali. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tuangalie mambo matano ya kuzingatia kama Mkristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Mambo matano ya kuzingatia kama Mkristo. Point number 1, kujifunza neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukitaka kutembea katika njia ya utakatifu, nimekutangulia hapo nyuma kusema ya kwamba lazima neno la Mungu liwe ndani yako zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima neno la Mungu liwe ndani yako zaidi. Ujue neno la Mungu. Hata mtu asikudanganye. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu yote asikudanganye kupitia neno la Mungu. Maana hata mstari unaposoma mahali hapa unajua unasema nini. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana tunadanganyika, unasikia labda unasikia mstari mwingine umesoma hapa, lakini ukikuja ukiangalia katika Biblia hata usemi namna hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ukitaka enda katika njia ya utakatifu, tembea na hii Biblia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hii Biblia inasema kweli. Hakuna jambo la urongo lilioko ndani hapa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32. Yohana 8 mstari wa 32 inasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itatuweka huru. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tena tutaifahamu kweli ambalo ni hili neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ambayo hiyo kweli itakuweka huru kupitia neno la Mungu. Hii Biblia inasema ukweli.
Na neno la Mungu ndio linatuweka nini? Linatuweka, nasema nini? Linatuweka huru. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kupitia kujifunza neno la Mungu, ujue neno la Mungu.
Amen.
Ili neno la Mungu linakuweka huru. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Yohana. Yohana hiyo hiyo Yohana 3 mstari wa 21. Yohana 3 mstari wa 21 inasema, bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nini? Kwenye nuru. Lakini bali yeye atendaye nini? Atendaye nini? Yule atembeaye katika hebu turejelee tena. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru. Na yule atendaye maovu anaenda njia gani? Anaenda njia gani? Kwa hivyo sisi tumependa giza kuliko nuru. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa hapa kila siku, lakini tumependa giza kuliko nuru. Hatutaki tukemewe. Matendo yetu ambayo tunaenda nayo tunafanya, hatutaki tukemewe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni kweli ama ni urongo? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kukemewa ile hatutaki kukemewa. Unataka yani uone mtu anaenda katika giza, lakini ukimwambia hivyo hivyo tu anang'ana na hilo giza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tutembee katika nuru. Tutembee katika nuru wapendwa. Tuachane na mambo ya giza. Tutembee katika mwangaza. Tukitembea katika mwangaza, tutatembea katika ile njia ya utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuachane na mambo ya giza. Tutembee na mambo, tufanye mambo yetu katika nuru, katika mwangaza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haya mambo ya giza tuachane nayo. Tutembee katika nuru. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Pointi ya pili inasema ya kwamba kuamini neno linavyosema. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuamini neno jinsi linavyosema. Haleluya. Lazima tuamini neno jinsi linavyosema, maana limeandikwa katika Biblia. Tunasoma katika kitabu cha waraka wa Ibrania, waraka wa Ibrania 4 mstari wa kwanza. Waraka wa Ibrania 4 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Waebrania 4 mstari wa kwanza. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na tuogope nini? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuogope mambo ambayo tunayoyafanya ili mmoja wetu asije akakosa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuogope njia ambazo tunazoendea mbaya. Tuogope, tuwe na hofu na Mungu wetu.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ili mmoja wetu asije akaikosa. Haleluya.
Amen.
Endelea wa mstari wa pili.
Mstari wa pili nasema, maana ni kweli sisi nasi nitarejelea. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Neno tunalisikia kila wakati. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini ile imani pia hatuna. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ile imani pia hatuna. Lakini neno tunahubiria kila wakati. Lakini sio mwataka ile neno ya kuambia kwamba pokea, pokea magari. Hiyo ndio mnapokea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini kusema kweli neno, kusema kweli ya kwamba, kusema kweli, kuamini neno linaposema hatufanyi hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hatufanyi namna hiyo, tunafanya kinyume. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hatufanyi hivyo venye neno linaposema. Kwa hivyo siku ya leo nawasia kwamba tufanye Hivyo jinsi neno linavyosema, jinsi Baba yetu alivyokuwa mtakatifu, tuenende katika hiyo njia ya utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuachane na hizi njia zote, hizi njia ambazo unazoenda katika huko njia sisi hatuoni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe unajua kutoka mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua njia hizo, njia ambazo unazoendea ukitoka mahali hapa unajua wewe mwenyewe. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo rekebisha tu neno la Bwana likuchonge. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaposoma hili neno la Bwana linakuchonga, linakutengeneza, linakuweka sawa.
Yes.
Neno la Mungu likiwa ndani yako linakutengeneza.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Likutengeneze hayo maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tuangalie mstari ule wa 3. Hapo hapo mstari wa 3 inasema ya kwamba maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama alivyoapa kwa hasira yangu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika ile raha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe usiamini, je, utaingia katika raha gani? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wewe usiamini neno la Mungu, utaingia katika raha gani? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wewe usiamini neno la Mungu jinsi linavyosema, unaingia katika yaani tutakuweka wapi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana lazima tuamini hili neno na hili neno likae ndani yetu na tuwe na imani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Uwe na imani hata kwa mambo ambayo hatuyaoni lakini atatendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kupitia neno la Mungu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna labda mambo mengi unayotarajia tendeka katika maisha yako hauyaoni, lakini uko na ile imani ya kwamba haya mambo kwa kweli yatatendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama yatachukua muda gani, lakini huu yatatendeka.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi wacha nitoe ushuhuda wangu mimi. Mimi mara nyingine nazapitia challenge nyingi sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini ile labda kuja kukuambia challenge zangu zile napitia imechukua muda mrefu sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini huwa mimi naamini Mungu ya kwamba kwa imani iliyoko ndani yangu ya kwamba hili hata lichukue muda, lakini najua Mungu wangu hata niaibisha, litatendeka kwa imani.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Unapokuwa na imani katika Mungu wako, hata mambo ya kufikishe kwa kona, hata ya kufikishe ukutani, kuwa na ile imani na Mungu wako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen.
Kuwa na ile imani na Mungu wako. Yaani ukija sikia naelezea shida zangu kwa mtu mwingine, jina la Bwana lipewe sifa. Yaani hapo mambo yamenifikisha kwa ukuta kweli. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani hapo kweli nimefika ukutani. Hata saa nyingine mimi naweza kuwa mgonjwa, mke wangu huyu hata akose kujua. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini akiniona venye ninavyokaa ananiambia kuna kitu kinaenda makosa, hauko sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi namwambia niko sawa kabisa, mimi niko sawa.
Amen.
Yaani kwa ile imani niliyobeba Mungu naye mtumikia siku zote, najua hata niacha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata wewe hata kuacha kwa mambo ambayo unayetarajia tendeka katika maisha yako.
Yes.
Mungu ni mwaminifu. Mungu atakutetea, Mungu atakushika mkono kwa yale mambo ambayo unayotarajia tendeka katika maisha yako.
Yes.
Kuanzia mwakani labda hayajatendeka, lakini we endelea kuamini Mungu, endelea kuamini neno la Mungu, endelea kuamini ile neno, itatendeka tu siku moja.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Yes.
Unapoamini Mungu, usiwe tu mtu wa kupeuka peuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Mambo yako, kuna mambo mengine ya sirini haifai hata kuambia mtu mwingine.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Shetani anachukua nafasi ya kwamba unapoambia Mungu labda unataka kufungua biashara. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mwingine haoni raha unapokuwa na hiyo biashara. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Anaenda anakuendea mbio chini chini ili akumalize. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo usiwe tu mambo yako yote unaambia kila mtu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mengine ni yako mwenyewe binafsi. Jiombee wewe mwenyewe binafsi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama utamhusisha mtumishi wa Mungu yuko hapa, njoo umwambie.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini usiwe tu mtu wa kupeuka peuka kila mahali unaambia mtu habari zako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Shetani ako mbio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Shetani ako mbio kukumaliza, anakuwinda. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo lazima pia wewe ufanye nini?
Amen.
Ujichunge. Ushike neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie pointi ya tatu. Nasema kwamba kutenda neno kama linavyosema. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Yohana. Yohana 14 mstari wa 23.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na neno linasema ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukilishika neno la Mungu, Mungu atakupenda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Watu hawatakupenda, sisi hatutakupenda, lakini unaposhika nani? Unaposhika nani? Unaposhika Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sisi hatutakupenda, lakini Mungu atakupenda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
Maana umependa nini?
Amen.
Neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu likae ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usidanganyike. Mtu asikwambie chochote kupitia hii Biblia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana tunaambiwa kwamba siku za mwisho kutakuwa na manabii wa kweli na urongo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini wewe unayefahamu hii Biblia, mtu yote asikudanganye. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana hii Biblia inasema kweli. Hakuna jambo lote lenye limeandikwa hapa eti linasema urongo. Ama kuna mtu aliyesoma hii Biblia, kuna mistari iliyoandikwa hapa ya urongo? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna labda yeyote ambaye aliyesoma hii Biblia akaona kuna mstari ambao wote ni wa urongo wa mahali hapo? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na mimi mwenyewe sisemi urongo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana Biblia yenyewe imeandika nini? Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda akishika neno langu na Baba yangu atampenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tushike huyu Yesu.
Amen.
Tushike huyu Yesu kwa kweli. Tushike neno la Mungu. Neno la Mungu likae ndani yetu. Tuishi maisha matakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la Mungu likiwa ndani yako, utaishi maisha matakatifu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana kama Mungu aliishi maisha matakatifu, wewe ni kitu gani kitakachokuzuia kuishi maisha matakatifu? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Rekebisha njia zako leo. Rekebisha njia zako leo. Tengeneza njia yako leo. Anza leo. Kama njia zako zilikuwa haziendi sawa, badilisha leo.
Yes. Yes.
Mwambie Mungu akuelekeze katika ile njia ya kweli kupitia neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kupitia neno la Mungu utachongwa, litakuelekeza njia ya sawa, njia ya kuendea.
Yes.
Ili neno la Mungu litakuelekeza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukichukua hili neno la Mungu kwa bidii, jina la Bwana lipewe sifa. Ukiwa unalisoma kila siku, lakini usiwe eti siku ya Jumapili peke yake.
Amen.
Hii Biblia paka imeshika mavumbi kule nyumbani. Jumapili ndio unaipangusa pangusa hivi, inatoa paka mavumbi, paka ingine inatoa kwamba mwiko ndani. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii Biblia kila siku wewe unafanya nini?
Amen.
Unaipitia. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hii Biblia hii si ya kuweka kule nyumbani. Unapotoka mahali hapa, unaweza kuwa tunakuwa na Biblia kila siku unakuja hapa mahali hapa. Lakini ukifika kule nyumbani, mahali inawekwa hata ukiangalia, hata utasema Mungu saidia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi nimefanya kazi katika hao mandugu zetu hao. Sana sana ndio nawafanyia kazi. Lakini ukipata yale maandishi yameandikwa pale, alafu eti uyachukue, uyatupe ya kutupa, hata anaweza kufukuza kabisa usionekane kwa nyumba yake kabisa. Yaani wako na heshima. Yaani kama hii Biblia ukipata pale, wewe unaichukua tu unaitupa namna hii. Waweza fukuzwa mbaya sana. Hata sioni kama hata hiyo kazi unaweza ifanya hiyo siku. Kuna siku moja Nilipata Biblia, zile Biblia zao. Nikaichukua ile Qurani nikaiweka hivi kando. Kwa nguvu nilirusha kurusha. Kile nilikipata pata huo msomo yenye nilipewa. Hata nilijidharau. Jina la Bwana lipewe sifa. So lazima hii Biblia tuichukue kama nani?
Amen.
Tuichukue kama nani? Tuichukue kama Mungu. Usiwe tu unaichukulia tu kawaida hii Biblia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii Biblia ichukue vizuri hii Biblia.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata nitaenda kwa haraka kwa maana muda wangu naona umeisha. Kuliweka pointi ya 4, kuliweka neno la Mungu moyoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo utasoma, hapo sitasoma. Utasoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11. Alafu na Yohana 15 mstari wa 3. Alafu ya mwisho, pointi ya mwisho itakuwa pointi ya 5, kuomba kila siku. Hii nitasoma Wafilipi 4 mstari wa 23. Wafilipi 4:23. Aliyepata anaweza soma.
Kitabu cha Wafilipi 4 mstari Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 3
23.
23
Wafilipi 4:23 inasema,
inasema hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu.
jina la Bwana lipewe sifa. Sioni kama ina. Hebu tusome, twende katika kitabu cha Mathayo 26 mstari ule wa 41. Mathayo 26 41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho yu radhi, lakini mwili ni udhaifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tukesheni tukiomba tusije tukaingia majaribuni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huu mwili wetu ni dhaifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini tukeshe tukiomba tusije tukaingia wapi?
Majaribuni.
Majaribuni. Ili tutembee katika ile njia ya nini? Ile njia ya utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, kama mahali unaona ulikuwa unaendi sawa, omba Mungu akusaidie. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana pia mimi siko mkamilifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini omba Mungu akusaidie ili neno la Mungu likae ndani yako siku zote. Jina la Bwana lipewe sifa. Usiache neno la Mungu. Unapoacha neno la Mungu utapotea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini neno la Mungu likiwa ndani yako utatembea katika ile njia ya utakatifu. Ukilijua ile neno la Mungu likaa ndani yako, kwa kweli hakuna siku utaenda katika ile njia isiyo sawa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Utafuata ile njia ya sawa ya kutembea katika ile njia ya utakatifu. Kama Mungu wetu alitembea katika ile njia ya utakatifu, mbona sisi tunaenda katika hizi njia ambazo zisizompendeza Mungu? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tutembee katika ile njia ya nuru, tuachane na ile mambo ya giza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni hayo, na mbarikiwe na tusimame. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Unastahili ye, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili ye, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Nataka uende mbele za Bwana, mwambie
Asante Bwana,
Asante Bwana Yesu, mfalme wa amani,
Bwana kama hali ulikuwa uendi
tunakuinua Bwana, wewe ni
mwenye uwezo,
sawa, mwambie
mkuu, mwenye uwezo,
mwenye nguvu, tegemeo tegemeo, hakuna
Bwana, Bwana
unastahili kuabudiwa
mwingine kama wewe.
anaweza kukushika
Bwana,
Asante kwa
mkono kupitia neno la
unastahili
uzima, asante kwa afya,
Bwana.
kupewa sifa
asante kwa
Bwana
Bwana,
asante
auenende katika ile
unastahili
kwa kibali chako, asante kwa neema
njia ya nuru, uenende
kuinuliwa Bwana,
yako, asante kwa
katika ile njia,
unastahili kupewa
upendo wako.
tuachane na mambo ya giza,
Bwana sifa,
Pokea sifa, pokea
tuenende katika ile njia ya nuru.
unastahili kuinuliwa
utukufu, mfalme wa amani,
Bwana mfalme wa
Mfalme.
wastahili.
amani, unastahili
Bwana, unastahili
Nikupe nini Bwana?
kuinuliwa Bwana,
sifa na utukufu,
Nikupe nini Jehova? Nikupe nini Masia?
unastahili kupewa sifa Bwana.
unastahili kuinuliwa
Asante mfalme
Nikupe nini
wakati huu,
wa amani kwa neno lako
Ebeneza? Hakika hakuna mwingine kama wewe.
unastahili kuinuliwa Bwana,
Jehova, mfalme wa amani, unastahili kupewa sifa.
Tumeshuka ili tukainuliwe kutoka
unastahili kuinuliwa Mfalme,
Asante Bwana Yesu kwa neno lako
wewe Bwana.
unastahili
Jehova.
Tunaomba uwepo wako Roho
kuinuliwa Ebeneza,
Asante Bwana Yesu kwa kibali
Mtakatifu ukaendelee nasi
unastahili kuinuliwa
chako Bwana.
asubuhi ya leo kwa ajili ya
Bwana,
Umetenda makuu Bwana,
neno lako Bwana.
unastahili kuinuliwa
Tutufundishe kutenda
umetenda mambo ya ajabu mfalme wa
Adonai,
kunyenyekea,
amani.
unastahili kuinuliwa
Tumekuona
tutembee Bwana,
masaa haya,
Bwana katika neno lako,
tutembee pamoja na wewe Bwana.
unastahili kupewa
tumekuona Bwana
Roho
sifa Bwana.
ukitenda,
Mtakatifu Bwana
Baba,
tumekuona Bwana
ikaendelee ndani yetu Jehova,
ulivyosema katika
ukitufungua Bwana.
maana
Masaa
neno lako,
wewe ni mwaminifu Bwana kama wewe
haya mfalme wa amani,
tuzingatie neno
Bwana.
tunaomba Bwana
lako Bwana, tupe
Hakika
ukatusaidie Bwana, ili
uwezo wa
Jehova kama wewe Bwana
tukaweze Bwana
kuzingatia,
Yesu.
kuenenda
tupe
Wacha Roho wako
katika njia
hekima ya kutambua,
Bwana
utakatifu Bwana.
tupe
Tunaomba Bwana
na wewe Bwana pekee
maarifa ya kutambua
ukatusaidie, hatuwezi
yako tunaweza
neno lako
Bwana bila
hakuna kama
linavyosema Bwana,
wewe mfalme wa amani.
uhimidiwe,
tupe uwezo
Tunaomba Bwana
uinuliwe, maana
na
ukatusaidie,
hakuna mwingine
mamlaka
tunaomba Bwana ukatusaidie
kama wewe Bwana. Katika
asubuhi ya leo Bwana,
Bwana.
ibada ya kwanza tena
tukawe
Hatutaweza Bwana bila wewe, kwa
Baba, bila pingamizi
watendaji wa neno lako
nguvu zetu Bwana
zote
asubuhi ya leo
hatutaweza.
Baba,
Bwana,
Masaa haya Bwana
Roho
tukawe wanaofanya kulingana na neno lako asubuhi
tusaidie, masaa haya Bwana tusaidie,
Tembea katika jina la Yesu.
ya leo Bwana.
Bwana, ili tukaweze
Tunaomba
Roho Bwana
kutembea Bwana katika
ukatuonekanie
Mtakatifu,
ile njia Bwana unayostahili, ili tukaweze Bwana kutembea katika ile njia Bwana unayostahili.
asubuhi ya leo Bwana, tunaomba ukatufikie asubuhi ya leo Bwana,
Asante
Asante kwa ukuu wako,
tunaomba ukatufikie, tunaomba
Bwana Yesu Bwana, maana Bwana kutuonekania,
lako
ukatuonekanie, tunaomba
Bwana unaenda kutuonekania, Bwana unaenda
Jina lako
ukatuonekanie, tunaomba
kutuonekania.
Ebeneza, maana hakuna
Asante Bwana Yesu,
ukatufikie Bwana,
mwingine kama wewe Bwana.
tunaomba Bwana nguvu zako,
tunaomba ukatuneemeshe,
Umeshuka ili tukainuliwe
tunaomba Bwana neno lako
tunaomba
Jehova.
Bwana,
ukatuhurumie Bwana,
Pokea sifa, pokea
tusaidie Bwana,
tunaomba ukatuonee
maana
tusaidie Bwana.
huruma, tunaomba
Bwana kama wewe Bwana.
Asante Bwana Yesu
ukatuonee
Hakika
kwa neno
huruma,
wastahili Jehova,
Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie
tunaomba Bwana asubuhi ya leo, asubuhi ya
wastahili Masia, wastahili Simba wa Yuda,
Tusaidie Bwana kuonekania.
leo Bwana, tunashuka
wastahili Mfalme wa amani, maana wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana Yesu,
machoni pako,
Pokea sifa, pokea
asante Bwana Yesu,
tunashuka kwako Bwana.
utukufu, maana hakuna mwingine
asante Bwana Yesu,
Asante Mfalme.
kama wewe. Asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu.
asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante mfalme wa amani Bwana, umetenda makuu Bwana,
Oh Yesu, ndio Bwana.
Yesu,
umetenda mambo ya ajabu Bwana, tumekuona Bwana katika neno lako Bwana.
Oh Yesu, ndio Bwana.
Yesu,
Asante mfalme wa amani, maana
Asante.
asante
Bwana kwa kweli yako Bwana,
Yes.
Yesu,
kwa kweli yako Bwana, ni
Yes.
Yesu,
kupitia neno la Mungu Bwana.
Yes.
Yesu, Yesu,
Naomba Bwana ukatusaidie Bwana, naomba Bwana ukatuonekanie,
Tusaidie Bwana.
Yesu,
Tuonekanie.
naomba Bwana ukatupiganie Bwana, ukatuongoze Bwana katika ile njia ya nuru, maana Bwana hatuwezi Bwana bila wewe mfalme wa amani.
tupiganie Yesu, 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 tushike Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, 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 saidie Yesu, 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 tusaidie Yesu, Yesu,
Naomba Bwana ukatushike mkono, bila wewe Bwana hatutaweza. Tusaidie mfalme wa amani, kutembea na wewe Bwana, tusaidie Bwana kutembea na neno lako Bwana, neno lako mfalme wa amani liwe ndani yetu Bwana siku ya leo. Neno lako Bwana likatusaidie Bwana kila wakati, neno lako Bwana likatujenge kila wakati. Masaa haya mfalme wa amani, naomba Bwana ukatusaidie, hatutaweza bila wewe Bwana. Wacha mfalme wa amani tukaweze kuishi maisha utakatifu,
Ndio Bwana.
Bwana, Yesu,
maana Bwana wewe Bwana uliishi maisha utakatifu Bwana.
Oh Yesu.
Yesu,
Tunaomba Bwana ukatusaidie,
Ndio Bwana.
tusaidie, tusaidie Yesu, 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 tusaidie, tusaidie Yesu, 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 tushike Yesu, tuinue Yesu, tusaidie Yesu, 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 Ye Bwana, Yesu, Yesu, tuongoze Yesu, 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 asante Yesu, asante Yesu, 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 Bwana, Yesu,
naomba Bwana ukatusaidie, Roho wako Bwana akatuongoze, Roho Bwana akatuuishe kupitia neno lako Bwana, neno lako Bwana likatuchonge, neno lako Bwana likatutengeneze. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Changamoto ni nyingi Bwana, majaribu ni mengi Bwana, lakini mfalme wa amani, tunaamini ya kwamba Bwana uko pamoja nasi, tunaamini ya kwamba Bwana utatusaidia, tunaamini ya kwamba Bwana utatushika mkono, tunaamini ya kwamba Bwana utaenda kutuinua, tunaamini ya kwamba Bwana utaenda kutusaidia. Masaa haya Bwana, tembea kwa kila mmoja Bwana aliyesikia neno hili Baba, wacha neno hili Bwana likawasaidie, neno hili Bwana likawajenge, neno hili Bwana likawachonge, neno hili Bwana likawasaidie, likatuongoze Bwana maisha yetu yote, mfalme amani, maana ni wewe tu Bwana unayeweza, hakuna kama wewe Bwana. Asante Bwana Yesu kwa neno lako Bwana, asante Bwana Yesu, maana neno hili Bwana laenda kuinua mtu mahali hapa, laenda kujenga mtu mahali hapa, laenda kusaidia mtu mahali hapa. Wataenda Bwana kutembea katika ile njia ya nuru, wataenda kuwasha Bwana mambo ya giza Bwana, ili tukaweze Bwana kutembea katika nuru, mfalme wa amani. Asante.
Bwana Yesu, maana Bwana umetenda, umetenda mambo makubwa Bwana, umetenda mambo ya ajabu Bwana, toka kuone Bwana kwa vipindi vyote Bwana, toka kuone Bwana, toka kuone Bwana, toka kuone Bwana, ukitenda na ukifanya.
Asante. Umetenda. Yesu. Umetenda. Yesu. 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 Bwana.
Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, kwa hayo Bwana umetenda.
Yesu. Pokea. Yesu.
Pokea sifa Bwana, pokea utukufu kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Tunasema tunaomba na tukiamini tukisema